Umejifunza nini kwenye michuano hii?
Kwa kijana kama mimi ni mara yangu ya kwanza nimejifunza kitu kikubwa sana kupitia yale pale mashindano, na ninaamini nikirudi tena katika yale pale mashindano nitarudi nikiwa bora zaidi.
Kwa nafasi ambazo umepata, mchezaji gani ambaye amekupa changamoto sana kucheza naye?
Mimi ninaamini timu zote tulizocheza nazo ni bora. Kwa hiyo ninaamini timu zote, wachezaji wote walikuwa bora sana.
Lusajo, Watanzania walikuwa wanategemea makubwa kwenye michuano ya AFCON msimu huu. Sivyo bahati tumeishia hatua ya makundi. Chochote cha kuwaambia ambao walikuwa na expectation kubwa kwa timu yao ya taifa?
Hamna, taifa kama taifa wasikate tamaa, kwani tuna safari ndefu kidogo ya kufikia malengo yetu kama taifa, na ninaamini kwenye kushiriki mara kwa mara yale mashindano, ninaamini tutapata kitu bora huko mbeleni.
Bado naamini Stars tupo kwenye mwendo wa kujifunza.
Sio kila siku tujifunze. Mimi ninaamini kwa tulichokipata kwa wakati huu, mimi ninaamini tukirejea wakati ujao tutakuwa bora zaidi ya msimu huu.
Umepata nafasi ya kucheza baadhi ya michezo, ni michuano migumu kiasi gani?
Ni michuano ambayo unakutana na wachezaji ambao wameshafanya makubwa Afrika na duniani kwa ujumla. Kwa hiyo ninakubidi uwe makini kwa 100% muda wote wa mchezo. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi na naamini nikirudi katika mashindano haya nitakuwa bora zaidi.